بسم الله الرحمن الرحيم.
أذكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر الأحيان.
النونية،
جاءتكم سنية مأمونة من شاعر ذرب اللسان معاني، أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس.
نونية الإمام القحطاني. النونية.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea na darasa yetu ya somo la al-aqida kupitia kitabu Al-Qasida an-Nuniyya للإمام أبي عبد الله القحطاني رحمه الله تعالى. يقول رحمه الله تعالى: يقول الإمام أبو عبد الله القحطاني رحمه الله تعالى في نونيته: من قال إن الله خالق قوله فقد استحل عبادة الأوثان. من قال إن حروفه مخلوقة فالعنه ثم اهجره كل أوانه. من قال إن الله خالق قوله، yeyote atakayesema kwamba Allah ni mwenye kuumba kauli yake, faqad istahalla ibadat al-awthani, kwa hakika amehalalisha kuabudiwa kwa masanamu. Kwa hakika amehalalisha kuabudiwa kwa masanamu. Man qala inna hurufahu makhluqa, na yeyote atakayesema herufi zake Qur'ani zimeumbwa au ni kiumbe, fal'anhu, basi mlani, thumma hjurhu, kisha umuhame mkate, kula awani, katika nyakati zote. Katika beti hizi mbili al-Imam rahimahullahu ta'ala amezungumza maneno mazito kabisa. Kwanza kuna maneno yanaonyesha ni ya takfir, ya kuwakufurisha baadhi ya ahlul bid'i wal ahwa, لأن البدعة منقسمة إلى قسمين: بدعة مكفرة وبدعة غير مكفرة. Kwa sababu bid'a zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna bid'a ni zenye kumuingiza mtu kwenye ukafiri, zinamtoa katika mila, inamuingiza katika ukafiri. Na kuna bid'a ambazo hazimtoi mtu kwenye Uislamu, hazimuingizi mtu katika ukafiri. Hizi ni aina mbili za bid'a. Na miongoni mwa bid'a ambazo as-salafu rahimahumullahu ta'ala walizisimamia wakazizungumza na wakawafikisha watu wake katika kuwaingiza kwenye ukafiri ni bid'a ya wale wanaosema kwamba innal qur'ana makhluqun, kwamba Qur'ani ni kiumbe, Qur'ani imeumbwa. As-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim, tangu ilipozuka bid'a hii kutoka kwa Jahmiya ikachukuliwa na Mu'tazila, ikaenezwa na kina Wasil bin Ata na wale waliosoma kwake kina Amr bin Ubaid, kisha Ibn Abi Duad na wale mfano wao kina Bishr al-Marisi na waliofuata njia yao. Tangu ilipoanza kauli hii, ulama us-salaf rahimahumullahu ta'ala, na wengi katika hao ni katika wale maimamu al-arba'a, al-a'immatu al-arba'a, akiwemo Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad na wengineo, hawakusita kuwaita makafiri wenye kutoa kauli hizo.
Ukiorodhesha aima waliotoa kauli za kuwakufurisha wenye kusema al-Qur'an makhluq, utawapata wanawazuoni wakubwa katika ulama wa ahli sunnati wal jamaa. Kadhalika walikuwa wanawaamrisha watu wawatenge hao. Kwa hiyo kauli ya Imam al-Qahtani rahimahullahu ta'ala, yeye anaona kwamba yoyote anaitakidi ya kuwa Qur'ani ni makhluq fahuwa kafir. Kwa hiyo hali yake ni kama hali ya mtu mwenye kuabudu masanamu, kwa maana kafir. Hii ndio maana yake, faqad istahalla ibadat al-awthani, kwa maana ya kwamba huyo amekuwa kafiri kama huyo. Lakini hapa kuna masaili ambayo yanatakana tuende nayo. Kwanza kuna takfir wal-la'n wal-hajr, kukufurisha, kulani, kuhama na kukata watu. Kwanza kuhusu masala ya takfir, la budda an na'lama anna at-takfira hukmun shar'iyyun, kukufurisha, kumwingiza mtu katika kufru ni hukumu ya kisheria. Maradduhu ila Allah ta'ala wa rasulih, marejeo yake yako kwa Allah hali ya kuwa ametukuka na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote ambalo Qur'ani na Sunna limelifahamisha kwamba jambo hilo ni kufuru, basi litakuwa hilo ni kufuru. Jambo lolote ambalo Qur'ani na Sunna limefahamisha kwamba hili si ukafiri, basi haliwezi kuwa ni kufuru. Na haitakikani kwa mtu yoyote kumkufurisha mtu yoyote katika Waislamu mpaka isimame dalili kutoka kwenye kitabu na as-sunna juu ya ukafiri wake. Ni marufuku kwa Muislamu kumkufurisha Muislamu mwingine bila ya dalili, bila ya kusimamishwa hujja, kwa sababu hakuna anayemiliki mtu yoyote aliye na uwezo wa kutangulia kitabu na sunna, wala hana milki ya kuhalalisha na kuharamisha, kukufurisha na mfano wa hayo. Hayo yote yatategemea misingi madhubuti ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema maneno haya, haina maana ya kwamba mtu akishakuwa Muislamu hawezi kuwa kafiri. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi, Qur'ani iko wazi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi, yakielezea masala ya ridda, kuritadi mtu, akieleza watu wanavyobadilika badilika, kwamba utafika wakati mtu yusbihu mu'minan wa yumsi kafira, yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, yabi'u dinahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kwamba hali ya tadhabdhub kwa watu inaweza inapatikana na watu wanartad, bali ilitokea baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, makundi makundi ya watu walirtad. Kwa ni jambo linaweza kutokea, waliyadhu billah, na'udhu billahi min ar-ridda wa na'udhu billahi min al-hawr ba'da al-kawr. Ni jambo laweza kumtokea mtu yoyote akafanya kitu cha kuvunja na kuutengua Uislamu wake, akaitengua shahada. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo hilo lazima pia lifahamike. Swala jingine, ili ithibitishwe kwamba hii ni kufru, lazima masharti manne wanawazuoni wanayataja kwamba jambo hili ni kufuru na hiki kitendo ni cha kiukafiri. Lazima ithibiti ya kwamba anna hadha alqawl au anna hadha alfi'la au hadha at-tark kufrun bimuqtada dalalati alkitabi au as-sunna. Lazima jambo hilo lithibitishwe na Qur'ani na as-sunna kwamba jambo hili ni kufuru kweli. Kuna baadhi ya mambo, kuna kauli mtu akisema Qur'ani iwe imefahamisha kwamba kusema hivyo ni ukafiri, au sunna, au kitendo mtu akikitenda basi ipatikane dalili kutoka kwenye kitabu au sunna kwamba kitendo hiki ni ukafiri. Au kuna kitu mtu akikiacha, fulani kaacha jambo fulani, maadamu kaacha kitu hicho basi anakuwa amekufuru, basi ipatikane ushahidi wa kitabu au sunna juu ya ukafiri wake, juu ya ukafiri wa kukiacha kitu hicho. Kuna vitu vya kuacha kama sala mathalan. Kadhalika kitu cha pili, ithibiti kwamba jambo hilo limefanywa na mtu mukallaf. Tukisema mukallaf, huyo aliyetenda jambo hilo au aliyesema neno hilo au aliyeacha jambo hilo ni mtu baligh aqil, ni mtu aliyefikia baligh tena mwenye akili timamu. Jambo jingine, jambo la tatu, ili tumhukumu juu ya ukafiri kwamba huyu alichokifanya hiki ni kufuru na yeye amekufuru, bulughul hujja, ni kumfikia hujja. Lazima imfikie hujja na dalili ya kuonyesha kwamba kitendo ulichokifanya au kauli uliyoitamka ni kauli ya kikafiri, na hoja ziwe zimemfikia. Kama mtu hakufikiwa na hujja, basi haitafaa kumkufurisha yeye, kitabaki kitendo kuwa ni cha ukafiri. Tushajua kwamba kitendo hiki ni kufuru, kusujudia sanamu ni kufuru, mukhrijun min almilla. Huyo hajui kitendo hiki ni ukafiri, kimethibiti kwa kitabu na sunna, sawa. Aliyekifanya kitendo hiki ni mukallaf, ni sawa. Lakini huyu ni jahili, hajui jambo hili, kasilimu leo au amesilimu, amezaliwa mahali huko, bado taarifa za Uislamu hazijafika kwa ukamilifu wake, hoja haijamfikia. Tutabakisha kusema hiki kitendo ni cha ukafiri, lakini huyu aliyetenda sio kafiri. Jambo la nne, intifau mani'i takfiri fi haqi, ni kukosekana kizuizi cha kukufurisha katika haki yake. Lakini pakishakuwa na kizuizi kitakachomzuia kumkufurisha hata kuwa kafiri. Pengine amefanya kitendo hicho kwa kuwa yeye ni kitendo ni cha ukafiri, yeye ni mukallaf, amekitenda yeye ni mtu aliyebaligh mwenye akili timamu, hoja zimemfikia, lakini kuna kitu ambacho kimezuia kumkufurisha hapa, kwa kuwa mathalan amekifanya kitendo hiki si kwa khiari yake, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Hizi katika mawani ya takfir. Mtu ametenzwa nguvu, amepigwa kikweli kweli, na anatishiwa kwamba wakati wote tutakuua au sujudia sanamu hili. Sawa, ametenzwa nguvu juu ya kufuru, tukana Qur'ani, tukana dini, lakini ametenzwa nguvu, hawezi kuvumilia tena. Nasallallahu alafia wassalam. Hii ni katika hivi katika vizuizi vinavyomzuia mtu asikufurishwe. Na miongoni mwa ile nukta ya tatu ya bulughul hujja, katika vitu vinavyozingatiwa vile vile ni shubuhat. Mtu atakapokuwa amepatwa na shubuhat katika mambo fulani, ni mambo ya kikafiri, na sisi tunajua kwamba huu ni ukafiri, na huyu anayefanya ana tawilati zake na shubuhati zake kwamba si ukafiri, ni sawa. Kinachotakikana kwa wewe sasa umuondoshee shubha kwa adilla qawiya na barahin min alkitabi was sunna, kumthibitishia kwamba hii ni kufr. Lakini amefanya mutaawilan, amefanya zimempamba shubuhat, hata kufurishwa. Na hili ndilo lilowafanya wanawazuoni wengi kujizuia kuwakufurisha baadhi ya ashaira katika baadhi ya itikadati zao. Na nielewa ninachokisema, kwa sababu ya mazingira yao, maulama wao waliosomesha, makuzi waliokulia. Kwa hivi vitu vinatakiwa vizingatiwe. Kwa hiyo itakapokuwa mathalan jambo likiwa halijathibiti kwamba jambo hili ni ukafiri au kauli hii ni ukafiri au kuacha jambo hili ni ukafiri, la yahillu li ahadin an yahkuma biannahu kufrun, si halali kwa mtu yoyote kuhukumu kwamba jambo hili ni ukafiri, lianna dhalika min alqawli ala Allahi bila ilmin, Kwa sababu kufanya hivyo ni kuhukumu, ni kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala bila ilmu, na jambo hili ni baya lisilofaa, miongoni mwa mambo mabaya kabisa. Wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na watu kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala lile ambalo hamna elimu nalo. Na kufuru ziko aina mbili, kuna kufrun akbar mukhrijun min almilla. Sehemu hizi lazima tusome kwa namna hii, lazima tutoe ufafanuzi, kwa sababu watu wengi wamepotea katika njia ya sawasawa, wakaiacha njia za ahli sunnah wal jamaa, kwa kuwa wamesoma vitabu au baadhi ya vitabu vyenye baadhi ya ahkamu zilizoelezwa kwa ujumla, na wao wakajisomea wenyewe bila ya kupata ufafanuzi, wakaingia katika madhhabi ya Khawarij, wakaanza kufanya takfir, au wakasomeshwa kwa ijmali hivyo hivyo, au wamesomeshwa na watu wenye mrengo huo wa takfir, wakajikuta yukafiruna almuslimin wayastahilluna dimaahum wa amwalahum wa a'radahum, wakafikia sasa kuzihalalisha damu za Waislamu, wanawakufurisha Waislamu, wakazihalalisha damu zao, wakahalalisha mali zao na heshima zao, bali wafuruja nisaihim. Nasallallahu alafia wassalam. Madhhab alkhawarij madhhab khabith. Kwa lazima tafsili katika masala haya lazima ipite ili watu wafahamu. Kwa hiyo kama dalili hakuna hapo, hakuna takfir, haifai. Na kufuru iko ziko aina mbili, kuna kufrun akbar ambayo ni mukhrijun min almilla, kufuru kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu, na kufrun asghar ambayo ni ghairu mukhrijin min almilla, kufuru hiyo si yenye kumtoa mtu katika Uislamu. Kufuru ya kumtoa mtu katika Uislamu, miongoni mwa kufuru za kumtoa mtu katika Uislamu ni kufuru takdhib, ukafiri wa kukadhibisha, kukadhibisha kitabu, kukadhibisha sunna, kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuwakadhibisha mitume, hiyo ni kufuru. Kuzikadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, na ili amelitaja Allah katika Qur'ani, wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukadhibu biayatina, katika wale ambao wanazikadhibisha aya zetu, fahum yuzaun. Kuna kufru takdhib, kuna kufru aljuhud, kufru aljuhud, kufru ya kupinga na kukanusha, kama kufru ya Firaun na watu wake, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wakazikanusha zile aya alizokuja nazo Musa alayhi salatu wassalam, na hali ya kuwa zimeyakini nafsi zao, lakini wamefanya hivyo kwa dhulma na uadui. Fandhur kaifa kana aqibatu almufsidin, hebu tazama vipi ulikuwa mwisho mbaya kwa wale wenye kufanya uharibifu. Kuna kufru aljuhud ya pili, kuna kufru alinad, kufru ya inad, mtu anapinga kwa inadi, kwa ususuavu kabisa, kama alivyofanya Iblisu al-la'in, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Inad. Na kuna kufuru ya nifaq, kufuru ya unafiq, mtu amefanya unafiq. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, kwa sababu ya nifaq, hawakuwa wao ni Waislamu. Kuna kufuru al-i'rad, kufuru ya kupuuza, fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Na kuna kufuru ya shak, mtu hajakadhibisha lakini anatia shaka, hakati moja kwa moja katika jambo, kweli kiyama kipo, sije watu hangaika tu, lakini kumbe kiyama hamna. Tuhangaika, tusimama kuswali, twafunga, tuambiwa kuna lakini kipo kweli kiyama hiki? Ukafiri huo. Yani ukishakuwa hivyo basi ushakuwa kafiri. Watia shaka hii Qur'an, lakini haijaandikwa na Waarabu hii, kweli maneno ya Allah. Watia shaka juu ya Qur'an, na'udhu billahi min dhalik. Ukishakuwa hivyo basi ujue kwamba wewe umekufuru, na hii ni sifa ya watu waovu wanafiki.
Innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raybihim yataraddadun. Ay hum fi shakk, la yazaluna fi ash-shakk wal hayra. Kwa hizi ni aina za kufru, mtu akizifanya zikimtokea anakuwa amekufuru, ima amekanusha au amekadhibisha au amefanya inad au amefanya unafiki au amepuuza au ametia shaka. Na kuna vidhibiti na kanuni za kumkufurisha mtu maalum, kwa sababu ishazungumzwa kwa ujumla, sawa, kwamba atakayefanya jambo fulani huyo amekufuru au huyo ni kafir. Hii ni hukumu ya ujumla. Sasa fulani kafanya, tunataka tumhukumu. Yani kuna utaratibu gani katika hili? Kuna dhawabit. Ndio maana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amesema katika kitabu Majmu' al-Fatawa li Ibn Qasim kwenye juzuu ya 16 anasema falaysa kullu mukhti'in kafira, si kila aliyekosea basi anakuwa ni kafiri, si kila mwenye kukosea ni kafiri. La siyama fil masail ad-daqiqa, hasa hasa katika masala ya ndani kabisa, allati kathura fiha niza'u al-umma, ambayo imekithiri ndani yake katika masala haya mizozo ya umma. Kuna masala ya ndani kabisa, mizozo imekuwa mingi na maneno yamekuwa mengi kiasi ambacho mtu wa kawaida kupambanukiwa katika jambo hilo ni kwa si rahisi, si sawasawa kumkufurisha aliyekosea kwa haraka kabisa katika masala haya, isipokuwa baada ya kumuondoshia shubuhat na kumsimamishia hujja. Kadhalika amesema rahimahullah, walaysa li ahadin an yukaffira ahadan min almuslimin wa in akhta wa in ghalita hatta tuqama alayhi alhujja, haitakikani kwa yoyote kumkufurisha yoyote katika Waislamu ijapokuwa ameteleza mpaka itakaposimamishwa hoja juu yake. Tubayinu lahu alhujja wa man thabata islamuhu biyaqini, na yoyote ambaye Uislamu wake umethibiti kwa yaqini, la yazulu anhu bishak, hautaondoka kwake kwa shaka. Bal la yazulu illa ba'da qiyami alhujja, bali hautaondoka Uislamu isipokuwa illa baada iqamati alhujja, baada ya kusimamisha hujja, wa izalati shubha, na kuondosha shubha. Haya ameyasema katika Majmuu al-Fatawa. Haya maneno ya pili aliyotaja ameyataja katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 12. Kadhalika katika kauli aliyosema kwenye Majmuu al-Fatawa juzu ya 12 ukurasa 500 anasema fatakfiru al-muayyan, kumkufurisha mtu maalum, min haulai aljuhali wa amthalihim, miongoni mwa hawa wajinga majahil na mfano wao, bihaithu yuhkamu alayhi biannahu min alkuffar, kwa sifa ikawa anahukumiwa kwamba yeye ni katika makafiri. La yajuzu aliqdamu alayhi, haijuzu kufanya ujasiri juu yake, illa ba'da an taquma ala ahadihim alhujja arrisaliyah, isipokuwa baada ya kumsimamia mmoja wao hoja ya kirisala, allati yatabayanu biha annahum mukhalifun lirrusul, ambazo itabainika kupitia hoja hizo kwamba wao ni wenye kuwakhalifu mitume, ni wenye kutofautiana kwenda kinyume na mitume. Wa in kanat hadhihi almaqalatu la raiba fiha annaha kufr, ajapo ikiwa maneno haya hapana shaka ndani yake kwamba ni kufuru. Wa hakadha alkalamu fi jamii almuayyan, na hivi ndi kama hivi hukumu kwa watu wote, kwa watu muayyan wenye kuainishwa. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ana maneno kama hayo. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika as-sahiha yanasema laysa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al-kufru alayhi, si kila ambaye ametumbukia katika kufru, si kila ambaye ametumbukia katika kufru basi ukafiri umekaa juu yake, umesimama juu yake. Si hivyo, mtu anaweza kufanya kufuru lakini asiitwe kafiri. Tumeelewana? Kwa hili pia walijue wale wapinzani wa da'wa salafia, hili pia walijue wapinzani wa da'wa ya ahli sunnah wal jamaa min ar-rafidati was-sufiyyati wa ghairihim. Walijue hili kwa sababu wanawasingizia ahlus sunna wakiona jambo fulani hii kufuru, angalia hapa wanakufurisha Uislamu. Kitahukumiwa kitendo kuwa kitendo fulani ni ukafiri, wenye kufanya jambo fulani ni makafiri. Tunapokuja kwa mtu mmoja mmoja au watu maalum, sasa hukumu inabadilika. Kuna vitu, kuna vigezo lazima viangaliwe. Huo ndio utaratibu wa kisheria, sio jambo lililotungwa tungwa na watu. Huo ndio utaratibu wa kisheria uliowekwa na wanawazuoni katika masaili haya. Na Sheikh Muhammad bin Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika fatawa yake Liqa'u Bab al-Maftuh anasema kullu insanin fa'ala mukaffira fala budda illa an yujada fihi mani'un min mawani' at-takfir fala budda min al-kufr as-sarih alladhi la yahtamilu at-ta'wila fala yukaffaru sahibuhu wa in qulna innahu kufrun fayufarraqu bayna al-qawli wal-qa'il wa bayna al-fi'li wal-fa'il. Anasema kila mtu ambaye amefanya jambo lenye kumkufurisha nikawa hapana budi kupatikana chenye kuzuia katika vizuizi vya kukufurisha, au hapana budi katika ukafiri ulio wazi ambao hauitamili ta'wil, basi hata kufurishwa mwenye kufanya hilo. Japo tutasema kwamba jambo hilo ni ukafiri, kwa sababu patakiwa patofautishwe kati ya kusema, kati ya kauli na kati ya msemaji, kwamba hii kauli hii ni kufuru, kwa kauli itakuwa ni kufuru. Je, msemaji ashakufuru? Ikiwa vizuizi vimeshaondoka na hoja au taratibu zile zilizotajwa zimeshafuatwa zikakamilika, basi atahukumiliwa kwamba huyo ni kafiri, wa ila ataambiwa hapana. Hivyo hivyo kuna tofauti baina ya kitendo na mwenye kutenda, na mfano wa maneno kama haya ambayo tumetangulia kuyataja na mengine yatakuja mbele. Kwa hiyo katika suala kumkufurisha mtu muayyan lazima shuruti zikamilike, lazima sharti zikamilike. Sasa tunaporudi katika suala hili binafsi, kuna watu wamefikia kusema maneno haya kwamba Qur'an makhluq, wakakufurishwa na wanawazuoni, lakini baada ya kupita mazungumzo na mijadala hawakusita baada ya hapo kutoa hukumu, kuwapa hukumu wao muayyanun, na pia wakatoa hukumu katika yale makala au vile vitendo vilivyotokea. Maneno kama mathalan kwamba Qur'ani makhluq, basi kusema hivi ni ukafiri. Kwa tunapokuja sasa kwa muayyan, kama kuna mtu katika wakati wa sasa asema maneno haya, basi sisi takiwa tumpe hoja juu ya kwamba jambo hili ni ukafiri na tumuondoshee shubha, na baada ya hapo atapewa hukumu. Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Lakini pia jambo hili haifai kwa mtu jahili kulisimamia. Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala asema la yajuzu liljahili an yatakallama fi masail al-ilm al-kibar, haifai kwa mjinga kuyazungumzia masala makubwa ya kielimu, mithli takfir, mfano ni kukufurisha au mfano wa kukufurisha. Fal amru khatirun jidda, kwa sababu jambo ni la hatari mno. Fala kulli man yakhafu Allah an yumsika lisana, yeyote basi anayemwogopa Allah anatakiwa auzuie ulimi wake. Ni juu ya kila anayemwogopa Allah kuuzuia ulimi wake, illa in kana mimman wukila ilayhi al-amr, isipokuwa akiwa ni katika wale ambao au yule ambaye limeegemezwa kwake yeye jambo, wa huwa min ahli sha'ni, na yeye ni katika watu wa hilo jambo, min ulati al-amri au min al-ulamai, miongoni mwa watawala au katika maulama. Fahadha la budda an yabhatha fi hadha, mtu wa aina hii hapana budi kufanya utafiti katika hili. Ama in kana min ammati nnas, ama akiwa ni katika watu wa kawaida, au min sighari talabati alilmi, au ni katika wanafunzi wadogo, falaysa lahu alhaqu fi isdari alahkam, hana yeye haki katika kutoa hukumu.
Wayahkumu ala nnas, ikawa anawahukumu watu. Wayaqau fi a'radi nnas, na akaingilia heshima za watu. Wa huwa jahilun, na hali ya kuwa yeye ni jahil. Kitabu Alfatawa Almuhimma ameeleza hayo. Kadhalika katika kitabu chake kingine Murajaat fi Fiqh Alwaqi Siyasi, katika aliyosema wa amma aljuhal wa afradu nnas wa ansafu almutaallimin fahaulai laysa min haqqihim itlaqu at-takfiri ala al-ashkhas, wajinga na watu na mtu mmoja mmoja na wale nusu ya watu wa elimu hawajafikia katika elimu kwenye safari yao ya kielimu na maarifa, hawa hawana haki ya kuitoa kauli ya takfiri, kukufurisha kwa watu, au ala aljamaat, au kwenye makundi, au ala duwal, au kwa nchi, serikali mbalimbali, annahum ghairu muahalina lihadha alhukm, kwa sababu wao si wenye ahli, wana ahlia kwenye hukumu hii. Kwa hiyo ukinukuu kauli za wanawazuoni, mathalan kuna wanawazuoni waliopita huko nyuma wametolewa, wamefanya mambo ya kufuru, wanawazuoni wakawazungumza, wakataja ukafiri wao kwa hoja na dalili, na ikawa wewe umenukuu habari hiyo ukaegemeza kwao, hii sawa. Lakini wewe mwenyewe sasa ulizo nchi fulani, mtawala gani? Ah, kafiri huyo. Nini? Ah, kafiri huyo bwana. Nini? Wataja aya, hadithi, wewe unavyoona wewe. Haitakiwi, haitakiwi, sio jambo la sawa. Haya,